Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kalima Story. Kalima Story bana ameamua kuchukua ile video ya mtoto wa Esma Taraji, akiwa mtoto wa Esma pamoja na Petmano Kuache, na ameamua kuipost kwenye page yake ya Instagram akisikitika pia na yeye kwa kitu ambacho Esma amekiruhusu, kwa sababu nimeona maoni ya watu wengi wanasema kwamba jamani, mtoto bado mdogo sana, alafu unamfundisha mambo ya kutwerk, anakuwa anakata mauno, mwisho wa siku akija kuharibikiwa unaanza kusema kwamba oh, mara ni aje ni aje, mara mzazi imekuwaje. Kumbe mzazi mwenyewe ndio amesababisha huyu mtoto amekuwa kwenye hali hiyo. Wanasema kwamba Paula pia alianza hivi hivi mwanzoni, lakini leo hii amekuwa ni mtu ambaye anaonekana ni binti ambaye ana tabia mbaya. Kumbe mzazi ungesimama na mtoto wako kamkemea mwanzoni, haya yote yasingetokea. Kwa hiyo wanamwambia Esma, badilisha mfumo wa kumlea mwanao, badilisha mfumo wa kumlea mwanao, la sivyo mwisho wa siku yatatokea kumtokea, halafu lawama zote zitakuwa ni juu yako. Wengi wamemwambia si vizuri kwa sababu inaonekana Esma yuko proud, mtoto anacheza vile alafu anampost kwenye page yake ya Instagram. Inaonekana kabisa unafurahia anachokifanya mwanao. Kalima Story amekuja kutoa video na akawa amepost kwenye page yake ya Instagram. Hebu tuangalie kwanza hapo, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments. Kabla kuangalia Kalima Story anasema kama acha nisitie neno hapa, niwaachie wananzengo, tia neno kama mzazi, lakini anachokifanya sio kizuri. Huyu anasema, huyu anajiita Tunu akasema kwamba mwacheni mtoto ajibambe, mnataka kuongea sababu ana undugu na Diamond ama nini? Kwani kuna shida gani akicheza? What is the meaning of dancing class? Ingekuwa ni illegal basi zingekatazwa, na mbona uweke watu watie neno juu ya mtoto mwingine? Inakuhusu nini wewe? Imagine angekuwa ni wa kwako ungefanyaje? Sometimes mnaboa sana, acheni shobo. Yeye na maisha yake mwacheni afanye hivyo. Je, kama akachagua mziki ndio sehemu ya maisha yake na yeye, kwa hiyo msiingilie maisha ambayo hayawahusu. Unasema kwamba hivi huyo mtoto au ni andunje? Unasema huyo awe mwenye gauni kama palisweka wazam ni nani ya Rabi Toba, makalio kama dafu la kiangazi. Unasema huo mwili kama bumunda la 400 pale makumbusho. Unasema kwamba lakini ukweli ni kwamba malezi ni zilo kabisa. Kimsingi mtoto akilelewa na mama bila baba, matatizo yake ndo kama haya. Anafanya vitu vya ajabu na hakuna mtu akusemea. Kwa hiyo kiukweli mimi naumizwa sana na tabia kama hizi, naumizwa sana na mambo kama haya. Wasema baba angeruhusiwa kuchangia katika malezi ya mtoto, sidhani kama kungekuwa na tabia kama hii. Mchango wa baba katika familia hauwezi fungiwa macho. Nimekaa pale nasubiri matusi ya single mamas wenye chuki dhidi ya wazazi wenza kiasi cha kukataza watoto wao kupata malezi ya baba zao. Hapa Esma anakosea sana kwa sababu huyu mtoto alikuwa bado anatakiwa kupata malezi ya pande zote mbili, baba pamoja na mama. Lakini leo hii mtoto analelewa na mama, mama anafanya kile kitu ambacho anajisikia. Mimi naamini kama baba angekuwepo angemzuia asifanye ujinga huu ambao anakuwa anafanya kwa sasa. Hicho tu ndo ninachojua mimi kwamba Esma kuwa mbali na Petmano Kuache ndio inapelekea mtoto anakuwa na tabia kama hizi, kwa sababu inapokuja swala la malezi, mnapokuwa wawili, kuna baba atakemea kwamba mwanangu anaona kufundisha vitu kama hivi, mama atasikia. Lakini vile vile kama baba atakuwa anamfundisha mtoto tabia fulani, basi mama anasimama anasema kwamba sitaki hii tabia, ni mbaya, mimi kwa upande wangu hainivutii, Basi naomba iache mara moja. Kwa hiyo inafanyika, inakuwa hivyo. Lakini kwa sababu Pitman yuko huko, pia Esma yuko hivi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa mtoto wake kuwa katika misingi ambayo anaitaka Pitman. Lazima kuna mapungufu kama haya yatakuwepo. Lakini wengine wanasema kwamba ni kipaji chake pia, mtoto anapenda kucheza, wamwache acheze. Wasema kwamba Kalisi wa bibie Sandra, wasema kawaida tu jamani, ni uswahili tu jamani, mwacheni mtoto huyu. Wasema mtoto huyu akiwa changu doa, msikasirike baadaye, kazi ni kwenu. Mmekubali kufundisha mambo ya kijinga kama haya. Wasema kwamba tena watoto kama hawa wengi wao darasani huwa na akili sana na wana akili mno. Na nasikia tu kwanza huyu mtoto pia darasani yuko vizuri, ni smart sana. Ndio maana mamake amemwacha afanye kile ambacho anajisikia, as long as darasani anafanya vizuri, kwa hiyo hamna shida. Okay. Unasema kwamba hivi mbona watoto wa watu wakubwa, ma celebrities wengi wa majuu huwa sio wanene kiasi hiki? Wanakulaga nini na huku Tanzania wanakula nini? Maana mtoto ni mnene hatari, yani kama vile sio vizuri kumtukana mtoto kiasi hiko. Nasema hapo nilichokiona ni mwampe tu mazoezi mtoto na chakula, wasimzidishie jamani, mwili unazidi kuwa mkubwa afu anaharibikia kweli kweli. Nasema ila ni nyinyi wa Mbeya, mwage mna panic mnapunguza maneno jamani, mtoto wa watu yanawahusu nini? Haya maneno mnamwambia yanawahusu nini? Mwacheni. Huyu anasema kwamba kwanza mnene sana, mwache apunguze kitambi. Wanasema dada yetu na mjomba wetu wamevimba. Wanasema kwamba hii hapo tumepigwa na kitu kizito jamani kichwani. Ila mimi namwambia tu Esma, sio vizuri kwa tabia ambazo anamfundisha mtoto wake. Mwisho wa siku akifanya mambo ya ajabu aanze kulalamikia wananchi. Wanasema karibu nikuunganishe na mawasiliano. Okay. Wanasema kwamba mimi nimeupokea vizuri, lakini kwa kweli kwa upande wangu sijapenda hiki kitu hiki. Wanasema yani wanaboa tena sio kidogo jamani, dunia tulionao sio tuliokulia sisi. Shule hizi tunalipa ada wenyewe. Wanamuziki, watoto wanafundishwa kucheza muziki mashuleni kwao, alafu mnampangia maisha mtoto jinsi ya kuishi. Jamani, mimi sijapenda, wamwache tu aishi maisha yake anayotaka yeye na sio kuanza kumpangia, oh, mara unakosea. Wasema kwamba hamna shida, lakini hapo kwani kakosea nini? Kakaa uchi, si anacheza muziki tu jamani, mwacheni acheze. Wasema kwamba ila ninyi wa Mbeya jamani, mwage mnampa break mtoto wa watu. Kila siku mnamwandama, mnakatukana kutoka, kaa cheni ni kadogo. Wanasema kwamba mimi ni comedian bora chipukizi mwaka 2023. Okay. Wanasema kwamba anafundishwa hayo mauno ili baadaye akija kukuta akamkuta aanze kusema kwamba eti wanaume wa siku hizi hawaeleweki, wanaume wa siku hizi ni wa Wanasema kwamba lakini nyie anawahusu nini? Kama ni hayo ni ya kwake, kama ni kumfundisha tabia mtoto tabia mbaya ni yeye. Sisi hayatuhusu. Kama anafanya afanye, na kama Esma anaona ni sahihi na mjomba mtu anaona ni sahihi, bibi mtu anaona ni sahihi, basi waacheni wafanye wanachojisikia kukifanya, na sio kuanza kutukana wakati si mtoto wenu, sio wa kwenu. Mwacheni afanye kile ambacho anajisikia kukifanya. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea kama kengele gusa mara moja hapo unakuwa umejihakikishia kusoma on notification kila tunapostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu kuletea update zote.